Hukumu tajammuli bi ahsani thiyabi, hukumu ya kujipamba na vazi ambalo ni zuri zaidi wakati unaitekeleza ibada ya swala. Yustahabu an yatajammala arrajulu bi ahsani thiyabi inda salati, imependekezwa ajipambe mwanamume kwa vazi ambalo ni zuri zaidi wakati anataka kuitekeleza ibada ya swala. Mwanamume anapotaka kuitekeleza ibada ya swala, sheria inamtaka mwanamume huyu avae vazi ambalo litakuwa ni zuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasu alaihi alhanafiya, jambo hili wamelitolea muongozo na dalili watu wa Abi Hanifa wal Malikia na watu wa Imami Malik wa Shafiia na watu wa Imami Shafii rahimahumullah. Aladilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza ni kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya bani Adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala. Ukiangalia hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi wanadamu kwamba tunapokwenda kuitekeleza ibada ya swala hatuna budi tuvae mavazi ambayo yatakuwa yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaangalia Suratul A'raf aya nambari 31. Wajhu dalalati, muongozo wa dalili, annahu yustahabbu tajammulu lissalati bi ahsani thiyabi, hakika imependekezwa kujipamba katika ibada ya swala kwa vazi ambalo ni zuri zaidi. Liannahu minazinati, kwa sababu hilo pambo ambalo kwamba unalotaka wewe kulivaa kwa ajili ya swala unalivaa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, muangalie mtu anapokuja kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala, mavazi ambayo kwamba anayoyavaa sio mavazi ambayo yanapendeza amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Wakati unatakiwa wewe na mimi tunakuja kwenye nyumba ya ibada tuyavae mavazi ambayo yatakuwa yanapendeza amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaangalia tafsiru Ibn Kathir juzuu nambari 3 kurasa 406. Thaniyan minas sunnati, tuangalie mwongozo wa pili wa dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, faliyalbas thawbaihi, na avae nguo zake mbili. Nilizungumza ya kwamba watu wa zamani mavazi yao yalikuwa ni mavazi ya shuka haya. Kwa hiyo unapoona ya kwamba ni mavazi mawili, ina maana ni shuka ya juu na shuka ya chini. Lakini wakati huu watu wamepiga hatua ya maendeleo katika upande wa mavazi. Kuna mavazi mbalimbali, kuna kanzu, kuna suruale, kuna vikoi, mashati, fulana. Lakini kinachokusudiwa hapa ni uvae vazi ambalo kwamba litakuwa limeuhifadhi na kuustiri uchi wako wakati unaitekeleza ibada ya nini? Ya swala. Fa inna Allaha ahaqu man yuzayyanu lahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki ya kupambiwa yeye. Unaona hapa, haya ni maneno ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya yule ambaye anayestahiki kupambiwa. Leo muangalie mtu anapokuja kwenye ibada ya swala, vazi lake alilolivaa linafanana vipi? Alafu mtu huyu huyu muangalie anapolivaa vazi ikiwa amealikwa sehemu ambayo kwamba ni ya sherehe, vazi lake analolivaa kwanza litakuwa limenyooshwa vyema kwa kupitia pasi. Pili, vazi hilo ambalo kwamba alilolinyoosha amevunja lile kabati akijua hili ndilo vazi ambalo nikilivaa bila shaka nikitoka mbele za watu, watu watasema mashaallah, fulani leo amefanya nini? Amevaa. Au mtu huyu huyu kama mfano ameagana na mwanamke, ameagana na mtu yoyote ambaye anahisi yule mtu aliyeagana naye ana hadhi na ana kitu fulani ambacho atakipata kutoka kwake, muangalie vazi analolivaa ni vazi la aina gani. Alafu mtu huyu huyu mtafute vazi analolivaa msikitini kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Allah ni vazi la aina gani? Utaona kuna tofauti kubwa sana. Haina maana ya kwamba hufai kujipamba kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya mkutano fulani, hapana. Lakini mwenye kustahiki kupambiwa zaidi ni nani? Ni Allah jalla fi ula. Jipambe kwa ajili ya mke wako, lakini ikifika mahala naenda kuzungumza na Allah, pia angalia vazi unalolivaa ni lipi. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ahaku man yuzayyanu lahu, ndiye mwenye haki, ndiye ambaye anastahiki zaidi kupambiwa vyema kuliko mtu mwingine yoyote. Fa in lam yakun lahu thawbani, ikiwa yule mwenye kuitekeleza ibada ya swala hana mavazi aina mbili, yani juu na chini, faliyatazir idha swalla, basi na afunge shuka ya chini pindi anapokuwa anaitekeleza ibada ya swala. Ikiwa mtu ana nguo ngapi? Moja. Anatakiwa ile nguo moja aliyokuwa nayo ajifunge kuanzia hapa sehemu ya kitovu, juu ya kitovu hapa, ile nguo inatakiwa ishuke chini na wala isivuke macho mawili ya miguu. Sijui kama tuelewana vyema hapa. Ikiwa ana nguo hiyo moja, lakini ikiwa ana nguo mbili atavaa kama kawaida kisheria, atavaa juu, atavaa na chini. Lakini lau kama ni nguo moja, basi nguo moja hiyo ili swala yake ikubalike, aivae kuanzia juu ya kitovu kiasi, iteremke kuvuka magoti mpaka chini kiasi, isivuke kwenye macho mawili ya miguu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yashtamil ahadukum fi salatihi ijtimala alyahudi, na wala mmoja wenu asijaribu kulivaa lile vazi akajifunika moja kwa moja akakosa hata sehemu ya kutoa mikono, ikawa mikono ile kuitoa kwake anaitoa chini ya miguu, kwa vile shuka alivyokuwa amejifanya nini, amejifunga. Mtume anasema asijifananishe na Mayahudi. Mayahudi hivyo ndivyo wanavyovaa. Yaani Myahudi kwamba kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anashuka hii moja huwa anajifungafunga tu ile shuka. Ukiangalia juu ya mikono hakuna sehemu kwamba ameacha nafasi ya kutoa mkono wa kulia ama mkono wa kushoto, hakuna. Yeye amejizongazonga tu ile shuka mpaka chini. Ina maana akitaka kuutoa ule mkono anafanyaje? Anautoa kwa chini huku. Mtume amekataza, anasema ukifanya hivyo unajifananisha na Mayahudi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ikiwa mathalan shuka yako ni moja, unatakiwa ujifunge, lakini kuwe na nafasi hii mikono yako iweze kupata nafasi ya kufanya nini? Ya kutoka.
Hadithi hii imepokewa na At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, kitabu nambari 9, ukurasa ni 144. Sheikh Albani ameisahihisha ala sharti shaykhaini fi asli sifati sala, ameisahihisha kupitia sharti la wapokezi wawili wa hadithi Al-Bukhari wa Muslim, ambapo utaipata katika kitabu kinachoitwa Aslu Sifati Sala, kitabu nambari 1, ukurasa ni 146. Thalithan, tunakwenda mwongozo wa tatu kwenye dalili, anna almaqsuda min allibas, hakika kilichokusudiwa katika hili vazi kwa yule mwenye kuitekeleza ibada ya swala, atazayunu lillahi fi sala, ajipambe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika swala. Ujipambe kwa ajili ya nani? Allah katika swala. Ikiwezekana vazi lako zuri, tumia perfume nzuri, unukie. Yani wewe unakwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, unanuka jasho shekhe. Watakiwa uoge ikiwezekana, na hizi zote ni almustahab, ni kitu kilichopendekezwa. Oga, vaa vazi lako zuri, jitie manukato. Hata ukisimama pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba kweli kiumbe changu amekuja kuzungumza na mimi. Walidhalika, kwa ajili hiyo, jaa bismi zinati fil Qur'ani, ndio imekuja kwa jina la pambo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni jambo ambalo watakiwa ujipambe kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Sharhu Umdati Libni Taymiyyah, ukurasa ni 314, utayapata hayo maneno.